Mikono namna hii. Mnataka rais akuje? Mnataka rais akuje? Haya, semeni two term. Semeni two term. Ruto. Ruto. Unasema two term. Ruto. Ruto. 2027. 2027. Ukijenga shule. Ukijenga shule. Na sasa Ruto akimaliza yake, sisi tutajipanga hapa na akina Weta.
Uongozi na utawala itafika hapa. Itafika, haitafika? Sasa kwa sababu tuko wengi na tuko na taratibu ambaye tukifika tunasaidiana. Na mimi nataka niseme ingekuwa ni bora kiongozi wetu wa taifa Weta apate nafasi ya kutuzungumzia. Lakini jambo mimi nataka kuuliza tu, nyinyi mkiwa wa Kenya, mnataka tushirikiane kama Wakenya ama tukawanyike? Tushirikiane, sio? Vile jinsi mhubiri askofu amekuja hapa na akatuhubiria na akatuombea, sio? Hivyo ndivyo tunataka Kenya iende mbele. Kwa hivyo huyu Mulanya ni rafiki yangu, na kwetu tuko na tabia, ukikuja kuongea unawacha shindushi titi, shule inaenda mbele. Si itaenda mbele? Sasa mimi kwa sababu huyu mungwana amenifanyia harambee mingi, na yeye lazima nirudishe mkono, nirudishe nisirudishe, shule ijengeke isijengeke? Sasa Bwana Mulanya na hii shule, sisi tunataka hii shule iende mbele. Mimi kibinafsi kama msaidizi wa Weta nitakupa shilingi milioni 1 hii shule ijengwe. Nambale oye! Tuendelee tusiendelee? Hivyo ndivyo isivyo? Twende namna hiyo. Mnataka Kenya kwenda mbele? Baada ya watu wengine ni nyinyi, watu ya magharibi. Kwani watu ya magharibi wakiongoza si wataongoza vizuri? Ama nyinyi mnaona namna gani? Si wako sawa kama Wakenya wengine? So mimi nataka kukomea hapo kwa sababu Wakenya ni wengi. Mimi nitaita kiongozi mmoja anaitwa Silvanus Osoro. Hebu tumpigie makofi Silvanus Osoro. Unajua huyo Osoro anapenda dance. Wapi music ya Kikisii hapa? Ama ya Kiluhya ile ya kutingiza? Wapi? Hebu weka. Hebu mkaribishe Osoro.
Haya. Asante sana. Hamjambo. Mirembe. Mbuyamure. Mbuyamure. Morega. Chamgei. Kwani nyinyi ni kabila gani nyinyi? Nyinyi ni Wakenya? Mnajua kila kabila? Hey, kuna zile kidogo hamjui. Niseme ingine? Enda asuba pookin. Hapo unasema supa. Hiyo nimewaosha. Aya, asante sana. So mimi ninaitwa Silvanus Osoro. Mimi ndio mbunge wa Mugirango Kusini na kiranja wa wengi bungeni, Majority Whip. Mumetukaribisha hapa. Munatupenda? Munapenda kila mtu? Munataka kusikia maoni yetu? Hapa tumeambiwa tunajenga shule. Ehe, shule iko wapi? Shule iko wapi? Iko kule mbele. Watu wanasema Ya kwamba sisi kazi yetu ni kuzunguka kila mahali tukipeana pesa. Mimi nimekuja kuconfirm kama mnataka pesa yetu ama nirudi nayo Mugirango. Mnataka hiyo pesa hapa? So wale ambao wanatuambia tuache kutumia pesa yetu kwa kusaidia watu kama nyinyi, alafu wanakuja hapa wanawaambia kwamba siku hizi sasa mumekuwa kazi na kukula tu maneno moja tu. Wanataka tu wakisimama mahali wako tu na statement moja moja peke yake. Ukimuuliza wewe unataka kufanyia nini watu ya Busia, anasema one term. Unataka kujenga shule namna gani? Anasema one term. Unataka kujenga barabara namna gani? Anasema Kasongo. Sasa hao watu ndio mnataka ama ni sisi? Sisi ndio mnataka? Leo nimekuja na salamu za Wakisii, nimekuja na salamu za watu ya Mugirango, na nimekuja na pesa ya kuanzisha hii shule na kuhakikisha ya kwamba tumejenga. Na tunawaambia wale watu ambao wanafanya hivyo wanakasirika na sisi, ya kwamba sisi tunaamka asubuhi kutafuta pesa, na ile pesa yetu tuko nayo ni ya kusaidia wananchi. Sisi si kazi, kazi yetu sio fitina, kazi yetu sio kulialia. Tunawaambia waache hasira. Watu wako na hasira mingi. Wewe angalia, weka ile group pamoja, na tunawaomba muwe mnawasikiza, muweke ile group pamoja, mnawajua. Mmoja ni yule alikuwa impeached, ako na hasira, ana hasira? Si ako na hasira mpaka amefura hivi namna hii. Koti imekuwa kwamba anavaa koti kubwa inakaa vizuri ama nikutupe kavu. Koti imetoshana namna hii. Kwa sababu ya nini? Hasira. Akizungumza hasira. Kila siku ule mtu akiongea, mimi nashukuru Mungu niliweka kura yangu kumuimpeach. Kwa sababu wakati ule mwingine akiwa ofisini alikuwa anasema jamii ya Mluya, jamii ya Mkisii ambao ni ndugu yenu, ati sisi hatuna share za kutosha, ati sisi hatutoshei. Alikuwa anasema ya kwamba Mheshimiwa Moses Wetangula hafai kupewa kiti yoyote kwa sababu jamii ya Mluya haina share. Anasema Mheshimiwa Musalia Mudavadi hafai kupewa kiti yoyote. Wakati amepoteza kazi, ameanza kuzunguka akiambia watu, oh, sisi ni cousins, tushikane. Sisi hapa tunaambia huyo mtu mkabila, sio sisi, sio cousins zako bwana, tafuta cousins zako bwana. Ile wakati ulikuwa kazi tulikuwa tunataka cousins, lakini saa hii sisi kwa sababu tunajua ulitudanganya. We are not your cousins, tafadhali. We are not your cousins hapa Busia. Kama unataka tukue ndugu zako, tukue mandugu, kuja usaidie sisi kujenga hii shule hapa. Kama huwezi saidia sisi, iko sawa, iko sawa. Akileta pesa ya shule sawa, lakini maneno ya kutuimbia mdomo na hasira na uchungu, ya kwamba oh, mimi akizunguka anaongea ni kama anaenda kupasuka bwana. Mimi naomba tafadhali, mkipata ule muungwana mumuombee, kwa sababu kidogo kidogo kichwa imeanza kupotea mbali. Jana nimeona na juzi wakipanga maneno ya violence, wakasema ya kwamba next week ati Kenya. Unajua sisi kitambo tulikuwa nafikiria akitutisha ati kwamba violence itatokea 2027. Kumbe amefika mahali ameanza kuongea juu ya violence next week. Ati tarehe 25 aweke violence hapa Kenya. Nyinyi mtakubali violence? Hapa Busia mnapenda violence? Ati oh, Nairobi hakutakalika, oh, Nairobi kutakuwa na vita, oh, sijui nini. Ameweka wabunge kama wanne wamepangana mahali, wamesema ya kwamba wao kazi yao ni vita. Amewapanga mikutano akisema next week, sijui Monday, Tuesday, Wednesday, at Wednesday at Nairobi kusiwe kuna kalika. Si nyinyi mko na watu wetu Nairobi? Munataka watu wetu waumie? Tunaambia hata wale vijana ambao wataenda kutumika ku cause violence next week ya kwamba serikali inakuona, iko na mikono mirefu, watakupigia makofi kwenye mitandao, watakusifu kwenye mitandao, lakini wakati unaingia kwenye dock ya sheria unaingia peke yako. Yule mtu atakuja hapo katika court ni mama yako, baba yako na ndugu yako, wao ndio watakuwa na stress. We do not want violence in this country. Hatutaki violence.
Yes.
Nyinyi mnataka violence? Kenya mzima haitaki violence, na yule mkabila tunamwambia shetani afanya nini? Ya mwisho, hii shule sisi tumekuja leo kuweka Ile kitu tunaita kuweka jembe la kwanza. Mungependa tulete rais wa Kenya pia aweke jembe lake hapa? Mungependa tulete rais akuje hapa? Nyinyi mnapenda rais? Rais wa Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Mnataka tumlete hapa? Wale wanasema tumlete hapa, wacha nione kwa ishara ya mkono. Hapana. Siku hizi hatuleti rais namna hiyo. Niwaonyeshe. Siku hizi unainua kidole namna hii. Hebu inua namna hii. Ndio. Wewe watu ya picha. Watu ya picha. Hebu watu ya picha unionyeshe. Wale wanataka rais akuje hapa niinue mikono namna hii. Mnataka rais akuje? Mnataka rais akuje? Haya, semeni two term. Semeni two term. Ruto. Ruto. Unasema two term. Ruto. Ruto. 2027. 2027. Ukijenga shule. Ukijenga shule. Na sasa Ruto akimaliza yake, si sisi tutajipanga hapa na akina Weta. Si tutajipanga hapa na akina Musalia. Na tutajipanga hapa na Gavana Otuoma. Na hapa sasa mahali tuko, huyu mbunge wenu Mulanya, tumekaa na yeye bungeni. Amenisukuma sana nije hapa. Mimi ninaomba, mimi nimekaa bunge kidogo, yeye alinipata huko. Unajua msione wembamba wa reli. Unajua mimi ndio mkubwa yake kule bungeni. Sasa huyu muungwana Mulanya, mtu mwerevu sana bungeni. Akisimama kuzungumza ile ruzungu anazungumza, my friend. Anazungumzanga ruzungu bwana.
Asante.
Mimi ndio wakili lakini mimi ushindwa huyu mtu bwana. Hii ruzungu yake bwana. Na kutetea nyinyi kila mahali. Mtamuongeza ingine? Hiyo ndio imefanya nimekuja hapa. Mtamuongeza ingine? Hebu nione tu tamu ya Mulanya. Hebu nione tu tamu ya Mulanya. Hey, kwa sababu nyinyi wote mmepatia tu tamu ya Mulanya, hata mimi nawaanzia hii mchango na shilingi 200,000. Asante sana.
Asante. Haya, sasa wacha niite Mulanya atoe yake. Mulanya na MCS wako. Mheshimiwa Mulanya. Mulanya. Wapi nini hiyo? Kiondo? Ya, ndio hiyo.